Good morning again for the second time. Mpo? Msiogope, nimeshika upanga, niko shambani. Tunaona shamba, tunaona minazi, tunaona migomba, tunaona nini. Jana tumekata mzuzu jana. Tumekata mzuzu kwa ajili ya dina, lakini leo asubuhi naamka, hey, glory to God. Ona ndizi imeanza kuivia juu. Huu ni mkono wa tembo. Umeuona huu? Mkono wa tembo imenilazimu ni ukate kwa sababu umeivia juu. My friend, nina mikono ya tembo mingi. Hey. Nina mamizuzu, usicheze bwana. Kama unataka kupanda ni ajili, utanilipa kwa siku tu na kupandia, alafu naondoka zangu. Wewe unanipa hela kidogo tu, si ndio jamani? Wewe si unataka mandizi kama haya? Sijaenda shamba, hapa nyumbani kwangu, na shambani kwangu ni hapa hapa. Unaona huu mgomba? Ninaukata sasa kwa sababu hii ndizi imekomana, imeanza kuiva. Ninakata. Naiweka hii hapa. Sasa natakiwa nikate hii hapa, siendi kutupa. Hiki hapa ni chakula cha ng'ombe, mbuzi na nguruwe. Kwa hiyo nitaukatakata huu mgomba vizuri, nitaenda kugawa, nitauchanganya na chumvi, maji ya chumvi kidogo. Nikaweka kale kachumvi kale kaladha kale, wanakula kweli kweli, pamoja na haya hapa. Unaona haya majani haya pamoja na haya hapa, wanakula kweli kweli. Kwa hiyo hii ni garden yangu at the backyard, nyuma ya makazi yangu ndio hii garden yangu. Ukiangalia unaweza kuona kuna mboga za maboga, unaona kuna parachichi la kisasa hili, kuna vimiogo, kuna nyanya, kuna minazi. Unaona nazi zilivyozaa. Wewe niite tu nje nikupandie kwako my friend. Mkono wangu wewe, mkono wangu nikikupandia mwenyewe utaenjoy. See my garden, angalia kwanza bustani yangu. Mbona mamizuzu haya? Mbona mandizi haya? Mbona mapapai? Yaani nina kila kitu hapa ndani. In fact, mimi sinunuagi matunda kwa sababu nina parachichi, nina papai, nina passion, yaani nina karibu na machungwa, nina vimachenza, yaani nina kila kitu humu ndani. Ndio maana nilikuwa nakushauri ukitaka kununua eneo, kama unafikiria kununua eneo, nunua eneo kubwa litakalo kusaidia wewe kupanda vitu vichache ambavyo vitakusaidia na familia yako, kwa sababu ukinunua kaeneo kadogo afu unapita kwa jirani yako anakufungia barabara, wewe ukiwa na gari yeye ana baskeli anakufungia barabara ili usipite, utapaki kule alafu wewe unaishi huko. Nunua eneo kubwa ili uwe free. Unajua, usisahau, ni rahisi kuchagua rafiki, lakini si rahisi kuchagua jirani. Nunua eneo kubwa ili ujiwekee ulinzi wako. Unaweza ukapata jirani chipapa hata huyo utakoma. So hapa tunakata ndizi. Nikimaliza kukata hii ndizi, na wewe nakuletea. Ziko ngapi? Huu ni mkono wa tembo huu, azagi nyingi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ziko 10. Kwa hiyo Kadala team members 10 mtapata hapa ndizi moja moja. Wengine mtasubiri. Nyingine ile pale mkono wa tembo nayo. Ikikomaa tunaleta tena wengine 10. Kwa hiyo mtakuwa mnapata kwa zamu. Sawa my people, because I love you. That's why I give you this. So tutakatakata ndizi yetu ili kwamba tuende tukapeleke kwenye mifugo. Sio kila kitu ununue, sio kila kitu sokoni. Punguza gharama za maisha kwa kupanda panda vitu vidogo vidogo kama hivi. Havihitaji gharama sana. You see? Naenda kulisha hapa. Usinichezee, sio shule tu, shule na kazi. Unajua wazazi wanapotufundishaga kazi nyumbani tunalalamika, wanatusaidia, mshahara hautoshi. You see? Mimi nakusalimia tu wewe na nataka nikuonyeshe tu hapa na matembele. Unaona? Kama umeishiwa damu, umepungukiwa damu kama mimi, matembele hapa, hii ndio dawa hii. Umeona matembele haya? Kuja uchumi. Nina mboga za maboga hizi. Unaona? Na kisangu na kila kitu. Moreover, nakunywa maziwa. Nakamua maziwa. Siku hizi nimejifunza kukamua maziwa mwenzio. Wewe je? Njoo nikufundishe. Usiende vacation Zanzibar, njoo kwangu nikufundishe viwili vitatu, sawa? Me, I love you. I just wanted to show you this. Bye bye. Nishika upanga sawa kukuzuru. Ah ah. Wa kukatia chakula. Bye. I'm going there, nobody can stop me. Who?